Spider Kanenka, mimi ni kijana lakini pia ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kichangani. Kwangu mimi binafsi nilipitia vikwazo kadhaa wakati naelekea kwenye safari hii ya kugombea nafasi hii ya ujumbe, kwa sababu kwanza nilikuwa kijana ambaye umri wangu haukuwa mkubwa sana, kitu ambacho kilipelekea jamii kunichukulia tofauti kwamba ninagombea nafasi hii, nitawezaje kusuluhisha kero, migogoro na vitu vingine vilivyo vingi. Lakini pia kitu cha pili kilikuwa ni jinsia. Tumezoea kuona mara nyingi kwenye nafasi hizi wanaume ndo wanashika hatamu, lakini kwangu mimi pia ilikuwa ni shida pale ambapo nilikuwa naonekana umri wangu bado ni mdogo, lakini pia jinsia yangu bado ni ya kike. Kwa hiyo vilikuwa vitu vingi sana, hasa ilikuwa ni maneno ya watu ambao walikuwa wanajaribu labda kunivunja moyo. Mtu mwingine anakuambia kwa umri wako hautaweza, kwa jinsia yako utapambana na migogoro utaweza. Lakini namshukuru Mungu binafsi kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho ninakitamani na nilipanga kukifanya nitakapofikisha miaka 18. Haikuwa shida, nilipambana na yote yaliyotokea mbele yangu. Namshukuru Mungu, mchakato ulifika na nikawa mjumbe wa serikali ya mtaa. Nawaomba sana vijana wenzangu, sisi ni vijana, nchi hii ni ya kwetu. Wakati ninakuwa nimefikisha miaka 18 nilitambua haki na wajibu wangu wa msingi. Kila kijana yeyote anapofikisha miaka 18 huwa anakuwa na haki zake za msingi. Kuchagua ama kuchaguliwa ni haki ya kijana yeyote, ili mradi tu uwe umetimiza miaka 18, lakini uwe na akili timamu. Ninawaomba sana vijana wenzangu, muda ndio sasa, tunaelekea kwenye uchaguzi mdogo huu wa wenyeviti na wajumbe wa serikali za mitaa. Nafasi ziko nyingi, tuna mitaa mingi, tuna vijiji mingi vingi. Kwa hiyo ninawaomba sana mjitokeze, mgombee nafasi hii ili kwa pamoja tushirikiane kusongesha gurudumu la maendeleo ya jamii yetu, hasa kwenye mitaa na kwenye vijiji ambavyo tunakwenda kugombea nafasi. Wanasema siku zote mzoea kuonja asali, yani unajua utakuwa unaonja mara kwa mara. Nimekuwa mjumbe wa serikali kwa kipindi cha miaka 5, nimejifunza vitu vingi sana, na hiyo imenifanya nizidi kutamani sasa kutoka hapa nilipo kuelekea kwenye nafasi zingine. Mimi binafsi namuomba Mungu sana tufikie kipindi hicho. Muda utakapofika nitaweka nia yangu wazi, lakini natamani kutoka hapa nilipo nipige hatua nyingine mbele zaidi.